Ni nani atakayerithi mikoba ya kocha Fadlu Davids. Wenzao Raja Club wameamua kumtambulisha kocha Fadlu Davids kama kocha wao mkuu na ambaye atakayekiongoza kikosi cha Raja Club katika mechi zote zilizobaki. Vipi? Kocha Fadlu Davids ametangazwa leo hii na taarifa kwa umma kwa upande wa Raja Club imeshatoka, pia na taarifa kwa umma kwa upande wa Simba Sport Club imeshatoka. Mimi nitazinukuu kama zilivyoandikwa, pia nitakuelezea hapa hapa wewe mwana Nel TV, Nel TZ, na mimi wananiita Nel TZ na hii ni Nel Online TV. Okay, naanza kunukuu kama ilivyoandikwa. Kulingana na mapendekezo ya mkurugenzi wa michezo, tathmini jumla iliyofanywa na kamati ya michezo kuhusu awamu ya maandalizi ya msimu huu pamoja na mechi rasmi za kwanza, Raja Club inatangaza kusitisha mkataba wa Lasad Chabi ambaye alikuwa kocha mkuu kabla ya kutangazwa kwa kocha Fadlu Davids kama atakuja kukiongoza kikosi cha Raja Club. Kwa hiyo wamesitisha mkataba wa Lasad Chabi kwa nia ya kumtangaza kocha Fadlu Davids. Okay. Bodi ya wakurugenzi ya klabu inatoa shukrani zake za dhati kwa Lasad Chabi na wafanyakazi wake wa benchi la ufundi kwa kazi nzuri ya kitaalamu katika kutekeleza majukumu yao na kuwatakia kila laheri katika juhudi zao za baadaye. Raja Club inatangaza uteuzi wa kocha Fadlu Davids kama kocha mkuu wa kikosi cha kwanza. Davids alikuwa ni mtu muhimu katika msimu wa kihistoria 2023 na 24 katika mashindano ya kitaifa ya Botola Pro ambayo timu ilishinda bila kushindwa, ambapo alicheza jukumu muhimu katika hili kama kocha msaidizi. Uteuzi wa Fadlu kukiongoza kikosi cha kwanza cha Raja ulitokana na ujuzi wake wa awali wa klabu ambapo unafanya kuwa mtu sahihi wa kuimarisha mshikamano wa kikundi na kuiongoza Raja Club kufikia malengo yake ya kimichezo na kitaasisi. Uamuzi huu unakuja ndani ya mfumo wa mwendelezo wa mradi wa Raja Club ambao unalenga kujenga muundo thabiti unaofaa na maono yenye mwelekeo. Klabu inathibitisha kuegemea kwake kwa usaidizi usio na masharti, mashabiki wake waaminifu kuunga mkono timu katika awamu hii mpya. Okay. Wakati Raja ikimtangaza kocha Fadlu kama kocha wao mpya, klabu ya Simba nayo imemuaga kocha Fadlu kwa kumtakia laheri huko aendako na kumpa mkono wa shukrani kwa mafanikio walioyapata akikiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Huku Raja wamemtangaza, huku Simba wakimuaga. Okay, nitanukuu na kama Simba walichokiandika katika ukurasa wao wa Instagram. Okay, taarifa ya umma kutoka Simba Sport Club. Uongozi wa Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano haya ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu Davids kwa uongozi wa klabu. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza Simba kuifikisha katika fainali ya kombe la shirikisho Afrika na msimu uliopita kumaliza katika nafasi ya pili. Uongozi wa klabu unamtakia heri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje na Simba. Simba bwana wametoa mkono wa heri na mkono wa baraka kwa kocha Fadlu Davids huku akimtakia heri huko anapoenda kuanza majukumu yake mapya. Nini mtazamo wako wewe mwana Nel TZ Online TV? Nipe mtazamo wako katika upande wa comment na mimi nitapitia nitaona. Vipi mtazamo wako? Je, upo kama wangu? Kwa mimi ninavyoona Simba inapitia wakati mgumu sana.
Na inatakiwa itulize akili. Kwa taarifa nilizonazo, Simba kwa hii mechi ambayo watacheza na Fountain Gate tarehe 25 nadhani, ambaye atasimamia pale atakuwa ni kocha Suleiman Matola. Sasa kwa mechi inayokuja tarehe 28 hataruhusiwa kuingia uwanjani kwa maana ana kadi nyekundu, kwa hiyo hataweza kuingia uwanjani. Itatakiwa apatikane kocha mwingine ambaye atakisimamia kikosi katika hiyo siku ya tarehe 28. Suleiman Matola yeye atasimamia katika mechi dhidi ya Fountain Gate ambayo itapigwa tarehe 25. Okay. Mimi wananiita Nel TZ na hii ni Nel TZ Online TV. Nashukuru sana kwa sapoti yako ambayo unanipa wewe hapo, na mimi sichoki kufanya kazi. Subscribe ili kupata updating zote za michezo. Hapa ndo chimbo ambalo utakuwa unapata updating zote za michezo. Usahau tu kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tuachie mawazo yako na sisi tutayapitia, tutaona uwezo wako na tuta.